Bismillahir Rahmanir Rahim. Awali yote napenda kutumia fursa hii kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema ziada kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa majina ninaitwa Jafar Saidi Mneke. Mimi ni mwenyekiti wa Goribu and Yatima Trust Fund Tanzania. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillahi salawatullahi wasalamuhu alayhi wa ba'd. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana wa mukafiul yatima kahataini. Awali yote napenda nitumie fursa hii kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema ziada kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi ni mwenyekiti wa Goribu and Yatima Trust Fund Tanzania. Kwa majina ninaitwa Jafar Saidi Mneke. Taasisi yetu ya Goribu and Yatima Trust Fund Tanzania kama inavyoonekana ni taasisi shirika la hisani ambalo linajishughulisha na kutoa huduma mbalimbali, misaada mbalimbali kwa Tanzania na kwa binadamu katika maeneo mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Misaada ya kiutu, misaada ya chakula, misaada ya kielimu, misaada ya kiafya kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Alhamdulillah, ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, taasisi yetu ya Goribu and Yatima Trust Fund Tanzania kwa kushirikiana na VID tumeweza kuandaa package hizi za chakula kwa ajili ya ndugu zetu wa Tanzania wenzetu wenye uhitaji, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoeleza kwamba yeye pamoja na yule mwenye kumtizama yatima kahataini. Mtume alitoa mfano wa vidole viwili, akisema atakuwa pamoja peponi na yule anayemtizama yatima atakuwa naye pamoja peponi. Lakini zipo mafundisho aya mbalimbali za Qur'an tukufu na hadithi mbalimbali zinazoeleza umuhimu wa kutoa, kuwasaidia wenye haja, wenye uhitaji. Mtume sallallahu alaihi wasallam, na katika hadithi na katika riwaya mbalimbali imepokelewa ikisemwa kwamba irhamu man fil ardhi yarhamkum man fi sama, wahurumieni waliopo ardhini atakuhurumieni yule aliyopo mbinguni, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sisi kama binadamu lazima tuonyeshe yule ambaye Allah amemjalia uwezo wa chochote kile, basi awe mwepesi kutoa kwa ajili ya kuwasaidia wenye haja, wenye matatizo mbalimbali, yawe ni ya chakula, yawe ni katika sekta ya elimu, katika mambo ya afya na huduma mbalimbali, mavazi. Allah amekupa wewe ili iwe ni sababu ya wengine kunufaika kupitia wewe. Kwa namna hii, shirika letu la Goribu and Yatima Trust Fund Tanzania tumeshirikiana kuandaa chakula hiki, package hizi za chakula ambazo tunawapa leo hii Watanzania wenzetu ambao hawana uwezo, mama zetu, shangazi zetu, mayatima na nani na wajane, ili wakaweze nao kupata faraja kwa kuweza kupata iftari iliyokuwa nzuri na waweze kuendelea na funga Ramadhani kwa utulivu na amani. Kwa hili ninatoa wito kwa mashirika mengine, kwa taasisi zingine kuungana nasi katika harakati hizi za kuwawezesha kuwasaidia ndugu zetu wenye haja, wenye matatizo. Shukrani za kipekee baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa upande wangu napenda nizielekeze pia kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa sera yake mzuri, kwa uongozi mzuri. Nchi yetu imekuwa ni nchi ya amani, nchi ya utulivu. Shirika letu Goribu and Yatima Trust Fund tunaweza kufanya kazi ndani ya nchi hii kwa utulivu, kwa amani, kufanya huduma mbalimbali. Tumezunguka nchi hii, tumetoa misaada maeneo mbalimbali kama mkoa wa Tanga, lakini mkoa wa Mtwara, mkoa wa Lindi, ikiwemo vyakula, ikiwemo majengo. Tumewajengea majengo, majumba kina mama ambao ni mabibi vikongwe ambao hawana uwezo, hawana ndugu, hawana mtu wa kuwatizama. Tumejengea nyumba ndogo ndogo kupitia taasisi yetu. Hii ni kwa sababu ya uongozi mzuri wa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ameweza kuongoza, anaongoza nchi, nchi imetulia, ndio maana tunaweza kufanya shughuli hizi kwa amani na kwa utulivu. Kwa hiyo tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe afya njema, ampe siha njema, ampe uthubutu, ampe maarifa zaidi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aweze kutumikia, kuweka sera rafiki ili Watanzania tupate faraja, Watanzania wapate kufarijika ndani ya nchi yetu. Lakini pia nitatoa shukurani pia kwa VID Volunteers in Development, shirika ambalo, taasisi ambayo ya hisani ambayo tumeshirikiana katika hafla hii katika kuandaa shughuli hii.
Nao naona wanafanya vizuri sana akina mama hawa kuwatizama wenye haja, wenye matatizo. Kwa hiyo nashukuru sana kwa fursa hii. Yeah. Let me take this opportunity on the behalf of Gharib and Yatima Trust Fund Tanzania to thank Allah subhanahu wa ta'ala, the Almighty Allah subhanahu wa ta'ala, who gave us this opportunity to be here today. I'm Nege Jafari, the chairman of Gharib and Yatima Trust Fund Tanzania. We are here today in Mburahati in Dar es Salaam. As you see here, there's a food packages here. These food packages here are prepared for those poor families, widows and others in Tanzania, so that to cater for their food in this month of Ramadan. My brother Sheikh Saleh Ahmed, the chairman of Gharib and Trust Fund UK, thank you very much for your support, for your donation. We do request you and other donors to support us, to join us in more support so that we can distribute this food for more and more Tanzanians who are in need for this kind of support. Mashallah, thank you very much. Donate through Gharib and Yatima Trust Fund Tanzania. Donate through VID. May Allah subhanahu wa ta'ala bless you. May Allah subhanahu wa ta'ala grant you Jannah today and tomorrow, inshallah. Thank you very much. Thank you very much. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.